TBC Mwanza.
Kutoka Mwanza tusogee Simiyu ambapo uelewa mdogo wa wazazi na walezi kuhusu malezi na makuzi kwa watoto ni tatizo katika kata ya Isanga, halmashauri ya mji Bariadi, kwa kutoona umuhimu wa kuwapeleka watoto shuleni na kuwasimamia ili wapate elimu iliyo bora. Hayo yamesemwa na mwanajamii Elizabeth Emmanuel wa kituo cha huduma ya watoto AICT Majahida wakati akitoa taarifa ya namna malezi ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na upokeaji wa vifaa kinga. Ripoti hii kwa kina ni kutoka kwake Pasco Michael.
Emmanuel amesema kituo hicho kinalea watoto yatima wenye umri wa miaka 3 hadi 8 na wamefanikiwa kuwaingiza katika mfumo wa matibabu, mfuko wa afya ya jamii CHIF, na kuwasisitiza wazazi kuona umuhimu wa elimu.
Tatizo hili limekuwa kubwa, kwani pamoja na kuandikisha watoto, kuna wazazi hawasimamii watoto wao waende shule au kuhakikisha wanahudhuria kujifunza masomo ya ziada. Hili tatizo naomba liende ustawi wa jamii, kwani kuna wazazi wanawazuia watoto kupata huduma kwenye kituo chetu ili hali hawajali watoto wao.
ELIFURAHA Kinyangaa ni mkurugenzi wa kituo cha huduma ya watoto kanisa la AICT Majahida.
Ambalo limeingia ushirika wenza na shirika la Compassion Tanzania kwa ajili ya kuhudumia watoto wanaotoka kwenye kaya maskini. Tunashughulika na watoto katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza tunashughulika na eneo la kiroho, na eneo la pili tunashughulika na eneo la kiakili. Katika kijamii, awe na mahusiano mazuri na jamii. Kiakili tunamhusisha mtoto ajifunze, awe na elimu bora ambayo itamsaidia katika maisha yake baadaye.
Mmoja wa makanisa na wakaidi kushirikiana na serikali katika nyanja za kimaendeleo.
Kwa jina la Yesu, tunaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na serikali kama alivyosema mkuu wa wilaya, ili waweze kuona namna ambavyo kanisa linashiriki katika maendeleo ya jamii.
Mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga analishukuru kanisa na shirika la Compassion kwa vifaa kinga kwa kaya zenye uhitaji katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona.
Kushauri wa viongozi wetu na hasa wataalamu wa afya, korona ipo, kwa sababu tunashukuru Mungu sisi tuko salama, hakuna maambukizi, hakuna maambukizi ya ndani ya wilaya.
Wazazi na walezi wakashukuru kwa msaada wa vifaa kinga dhidi ya korona.
Ninashukuru sana kwa ujio huu wa ndoo za kunawia na hili shirika kuwapokea watoto wetu ambao ni watoto yatima. Mimi ninamlea David Sema Charles ambaye ni mtoto yatima.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la Compassion ambalo linahudumia mtoto wangu.
Jumla ya kaya 147 zenye uhitaji zimepatiwa msaada wa ndoo za kunawia mikono, vyombukuzi na chakula kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambavyo vimegharimu kiasi cha shilingi milioni 2,900,000. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Na mkuu wa wilaya ya